Ya Hussein, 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 Ya Hussein, Hussein, Hussein.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله عليك يا مولاي يا رسول الله وعلى آلك المظلومين. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله يا قتيل كربلاء ويا مقطوع الرأس من القفا ويا مسلوب العمامة والردى، طبتم والله وطابت الأرض التي فيها دفنتم. يا ليتنا كنا معكم ونسير على هداكم فنفوز فوزا عظيما. إنا لله وإنا إليه راji'un. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. السادة العلماء، mashekhe, walimu wakuu walioko hapa nyote, wanafunzi wenzangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni furaha kubwa kwangu kupata fursa na taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka nikaweza kufika hapa mbele yenu kukutana na nyinyi kwenye sehemu takatifu, sehemu ya elimu ambayo hakuna kitu kimetukuzwa katika dini yetu na katika Qur'ani na katika ahadith kama masala ya talabul ilm. Mwanafunzi maadamu anaitwa mwanafunzi, talibul ilm, popote anapokuwa, akiwa darasani, akiwa msikitini, akiwa katika maisha yake yoyote, hadithi zinatuambia malaika wanawazunguka tulabul ilm na kuwafinika mbawa zao na kuwaombea rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi ya riwayat na ahadith kutoka kwa Ahlul Bait alayhimus salam zatuambia kila kitu katika hii dunia cha muombea rahma na maghfira talibul ilm, hata alhutu fil bahr, mpaka samaki walioko baharini wanawaombea wanafunzi dua, rehma, maghfira. Kwa nini? Kwa sababu wapo katika jihadun fi sabilillah. Alilmu jihad, ilmu ni jihadi, ingawa silaha zake zinazotumika ni tofauti na silaha zinazotumika kwenye jihadi ya vita. Kule tuna watu wanatumia mapanga zamani, leo wanatumia bunduki, wanatumia mabomu, lakini silaha ya mwanafunzi ni alqalam, kalamu.
Alkitab, kitabu ndio silaha yako. Ule wino ulioko ndani ya kalamu ya mwanafunzi anapotumia kuandika katika daftari lake, ule wino unaotoka, baadhi ya hadithi zimesema ni bora kuliko damu ya mashahidi inayomwagika katika jihad. Midadul ulama, midadul ulama, midadi ni wino, sio? Wino wa wanachuoni ni khairun min dimai shuhada, ni bora kuliko damu za nani? Za mashahidi. Pengine mtajiuliza, itakuwaje mimi nimekaa kwenye darasa na pengine feni, maji, kila kitu, sina shida, niwe nitakuwa bora kuliko mtu aliyoko katika mapambano ya jihadi? Licha kuwa bora, hata kuwa sawa na yeye ni kitu pengine hakiingia akilini. Lakini ndugu zangu wapendwa, watoto wangu wapendwa, dini hii imehifadhiwa kama vile kwa damu za mashahidi, imehifadhiwa na kulindwa na wino wa ulama na ilmu ya Waislamu. Mapambano ni elimu kabla ya kuwa ni nini? Ni silaha. Na ndio tukaambiwa utlubul ilma walau bisin, itafuteni elimu hata kama ni kusafiri kufika Uchina, hata kama ni kusafiri kufika wapi? Ni wajibu, wajibu Muislamu atafute elimu. Baadhi ya hadithi zatuambia talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin wa muslima. Si masala ya wanaume. Jamii ya Kiislamu ni jamii yenye elimu, wanaume wawe na elimu na wanawake wawe na nini? Na elimu. Sasa basi, sitaki kuzungumza na nyinyi, nafikiri walimu, mashekhe zangu, wazee mlioko hapa mtanisamehe, nataka kuwa address hawa moja kwa moja. Mimi khutba ni yao kuliko kuwa ni yenu. Nataka kuzungumza na hawa wanafunzi mimi, sababu na mimi siku moja nilikuwa hapa hapa pale tulipokuwa twataka kupandisha bendera ya Imam Hussein. Nilikuwa nikiwatizama na nikiwasikiliza munayozungumza. Neno ambalo kwa lugha ya Kiingereza leo watumia neno slogan, kile Kiswahili wanatumia kauli mbiu, sio? Ni kauli mbiu ya kila mwana Karbala na kila mwana Ashura, sawa awe Mwafrika, sawa awe Mwarabu, sawa awe Mzungu, sawa awe Muhindi, awe popote. Leo imekuwa kauli mbiu yetu ikifika siku kama hizi ni kuna nyingi, lakini kuna mbili twazitaja sana na mumezitaja sana pale kwenye assembly pale. Ya kwanza labbaika, narudia, tulisemaje? Labbaika. Ya pili tukasema haihata. Ahsant. Suala langu sitaki munijibu, nataka mufikirie, tufikirie pamoja. Munapoyasema maneno haya labbaika ya Hussein au haihata minna dhilla, mimi nazungumza na wanafunzi, munaelewa maana yake? Munaelewa majukumu yake?
Kuna maswali mawili. Kwanza, unaelewa maana yake? Yani unaelewa unachokisema? Kwanza. Pili, baada ya kuelewa unachokisema, unaelewa majukumu yanayofuatia baada ya kuelewa? Simaanishi kuelewa lugha ya Kiarabu, ha? Simaanishi uniambie labbaika maana yake na kuitika. Sio, tunaitika mwito wako, sipo hapo mimi. Yani munaelewa maana ya kina na halisi ya neno labbaika? Haya, niwape jibu lake la kwanza. Siku moja kuna bwana alikwenda kuhiji. Naomba munisikilize vizuri. Alienda kutekeleza nini? Aliporudi akapambana na mmoja katika maimamu wa Ahlul Baiti, ima ni Imam Musa al-Kadhim ama ni Imam Ar-Ridha au wahidun min al-aimma, mmoja katika maimamu. Amerudi kutoka haji, watu wa wakiwalaki wale mahujaji, sio? Ukamwambia hajjan mabrura, sio? Wa sa'yan mashkura wa dhanban maghfura. Unamwambia inshallah iwe haji mzuri na sa'i mzuri na madhambi uliosamehewa na Mungu akutakabalie. Imamu akamwambia, ya fulan, hal hajajta, je, wewe umehiji? Shekhe, wewe unaniona mimi, unajua kuna yale maswali mengine, wewe unaniona mimi nimekaa nala, unaniuliza je unakula? Hal hajajta, wewe umeenda haji? Amwambia naam ya Maulana. Mbona unauliza swali hilo? Wewe wajua mimi natoka haji. Kaambia najua, lakini mimi nataka kukuuliza, umeelewa maana ya haji? Ili swali nauliza mimi, mnaposema labbaika ya Hussein, unaelewa maana ya labbaika? Sasa imama amuuliza, hal hajajta, umehiji wewe? Amwambia naam. Amwambia hal tufta bilkaaba, umetufu alkaaba? Amwambia naam. Amuuliza hal saaita baina safa wal marwa, umeenda sa'i? Amwambia naam. Amuuliza hal ahramta walabista thawbal ihram, ulivua nguo ukavaa nguo za ihram? Amwambia naam. Hivyo sasa amali za haji zote amuuliza moja moja. Hal ataita bitalbiya, umeleta labbaika Allahumma? Ndio nataka hapo mimi sasa. Amwambia naam. Umeelewa maana yake? Amwambia nimeelewa Mola. Umefahamu majukumu yake? Amwambia sidhani. Kivipi Maulana? Amwambia ulipovua nguo zako za kawaida wakati wafunga ihram, si mwajua haji, unavua zile nguo za kawaida ukavaa zile thaubail ihram, ulitia nia ya kuvua nguo za haramu zote utovaa tena. Yani ile uwekezaji wa fikra zako wakati ule uliondoka zaidi ya zile nguo, ukasema mimi nikirudi nitahakikisha hakuna kitu kitaingia kwenye mwili wangu kama vazi ambacho hakimridhishi Mwenyezi Mungu. Amwambia ma faaltu ya Maula. Amwambia idhan lam tuhrim. Amwambia sikufanya hilo. Amwambia basi ihramu yako ilikuwa ni decoration tu, haina nini, haina falsafa. Amwambia hal labbaita ataita bitalbiya, ulisema baada ya ihram labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika. Amwambia naam Maulana, nimesema. Amwambia ulitia nia hutoitika mwito mwingine wowote wa kishetani na usokuwa wa Mwenyezi Mungu? Amwambia sikufikiria mambo hayo. Amwambia idhan lam tulabbi, labbaika yako ilikuwa ni decoration tu, haikuwa na madhumuni. Amwambia je, ulitufu Alkaaba? Amwambia naam. Ulipokuwa watufu Alkaaba ulitia nia hutokwenda kuzunguka kwenye majumba yasiyofaa kuzungukwa?
Unajua majumba yasiyofaa kuzunguka, sio? Maklabu, mabaa, sijui mabichi nini, yani marakizul fasad, senta za nini? Za ufisadi katika hii ardhi, kwamba wewe Alkaaba sio ile iliyoko pale, utabaki maisha yako yote wazunguka kwenye nyumba ambazo zinafanana na nini? Na Alkaaba. Amwambia ma faalt, hilo sikufanya. Amwambia idhan lam tatuf, hukufanya tawafu. Hal saaita, ulienda baina Safa wa Marwa, na ile kwenda unakwenda kuna mahali unakwenda mbio nini? Amwambia naam. Ulitia nia kwamba ukirudi bidii zako na mbio zako utakwenda kuhudumikia jamii ya Kiislamu na Waislamu katika mahitaji yao? Amwambia ma faaltu ya Mola. Amwambia idhan lam tas'a, hujafanya sa'i. Hal ramaita shaitan fil jamarat, ulimpiga shaitani kwa mawe pale? Amwambia naam. Je, uliamua kutangaza vita wewe na shetani baada ya pale hamtokuwa na urafiki tena kabisa, ama utarudi huko awe shetani ndio rafiki yako? Amwambia ma faalt. Amwambia idhan lam tarmi aljamarat. Sasa hivyo mpaka mwisho. Ndipo mimi nilipoanza nikataka kuwauliza vijana, tulipokuwa twasema labbaika ya Hussein na tulipokuwa twasema haihata minadhila, ambao ni kauli mbiu yetu ya Muharram, je, tulielewa maana yake? Hii hadithi itawasaidia kurudia hisabu zenu. Niwaulize tena, je, tumeelewa maana ya labbaika ya Hussein? Ha? Labbaika ya Hussein, yani malengo yako ya Aba Abdillah ambayo ulikuwa tayari kutoa damu yako na watu wako na ashabi zako na kupata shida zote zile ili yasimamishwe malengo yale. Sisi twasema labbaika, tutaendeleza kuyatumikia malengo yale. Wakati ukiingia Muharram tukavua nguo zetu za kawaida, tukavaa asawad mathalan, ile nguo yataka tuwe, ikianza na wasichana, banati zangu, akhawati zangu wengine. Je, vazi lako litakuwa siku zote ni labbaika ya Aba Abdillah? Kama binti wa Kiislamu, mwakilishi wa Nana Zainab, mwakilishi wa Sakina au Sukaina, mwakilishi wa Ummu Kulthum, mwakilishi wa Ruqayya, wote hao walikuwa Karbala. Ihram ya Ashura uko tayari kuiambia labbaika? Na upande wa wanafunzi wa kiume, watoto wangu, ndugu zangu wake, sisi mara nyingi katika jamii ya Kiislamu twaona mavazi ni ya wanawake, hijabu ni ya nani? Ni ya wanawake. La, Uislamu una vazi kwa wanaume, una vazi kwa nini? Tunapomwambia Al-Imamu Al-Hussein labbaika ya Hussein, je, tuko tayari kufuata mafundisho yake, kuvaa mavazi ya heshima yanayolingana na malengo ya Ashura na Karbala? Ha? Moja tu hiyo, sitaki kutaja mambo mingi sana leo. Rudieni hesabu wakati ukiinua mkono kusema labbaika ya Hussein, uelewe unamaanisha nini. Si ushamuona yule mwanajeshi anavyopiga saluti akipambana na mkubwa wake, alafu anamwambiaje? Yes sir, sio? Maana yake nini? Oda yako kwangu inafanya nini?
Inatekelezwa tu, no objection. Hakuna upinzani wowote, hakuna kushawiria. Mwanajeshi akichelewa kutekeleza oda ya mkubwa wake, akichelewa tu ashahalifu hapo kwa hapo. Kwa hivyo unapomwambia al-Imamu al-Hussein labbaika ya Hussein, yani yes sir, kile unachosema mimi niko tayari kukifanya sasa hivi. Hiyo ni kuhusu labbaika kwa ufupi, ina mambo mingi. Haihata minna, tunaielewa maana yake. Uislamu katika mambo unayotufundisha, na mimi nazungumza tena na nyinyi, nawaambia mara kwa mara watoto, mimi nazungumza na nyinyi leo. Kuna ibada muhimu sana sisi tumeiacha. Ibada yenyewe haiko kwenye taswira yetu mara nyingi katika maisha yetu. Naomba munisikilize vizuri. Matatizo mengi tulionayo leo katika jamii za Kiislamu na katika umma wa Kiislamu ni kuwa mbali na ibada hii ninayowaambia, ambayo ndiyo message muhimu iko kwenye hii kauli mbiu ya haihata minna. Ibada gani? Kusali sikusudii hiyo, kufunga sikusudii hiyo, kwenda haji sikusudii hiyo, kutoa zaka la, khumsi la, kusoma Qur'ani ha. Kila unachokifikiria sasa hivi kwenye akili yako sikikusudii hiko. Kuna ibada muhimu sana ya kinafsi yaitwa izzatun nafs. Muislamu ameamrishwa awe ana kitu kinachoitwa azizun fi nafsihi, kujihisi yeye si mnyonge, kujivunia kwamba yeye ni nani? Ni Muislamu. Kinyume chake, ukikataa kufanya hivyo, huwa wewe umeingia katika udhalilifu. Sasa message muhimu ya Karbala, Imam Hussein atuambia, mapambano yangu mimi na Yazid yalikuwa katika ibada hii. Yazidi ataka kunifanya mimi mdhalilifu, mtumwa mbele yake, sina thamani yoyote. Na Uislamu wanitaka mimi niwe aziz, nikatae kunyanyaswa. Sasa amenipatia mimi option mbili. Hii jumla mnayosema haihata minadhila, nataka niwasomee, ni maneno marefu. Yaanza hivi, mwaijua ama niwakumbushe? Niwakumbushe. Yaanza inna da'iya ibn da'i qad rakaza baina ithnatain baina sillati wadhilla wa hayhata minna adhilla ya'ba Allahu lana dhalika wa rasuluhu wa hujurun tabat wa tahurat. Hiyo ndio maneno yote Imam Hussein asema. Huyu bwana Ad-Da'i ibn Da'i amkusudia Yazid au Ubaidullah ibn Ziyad. Kad rakaza baina thnatain, amenipatia mimi option mbili. Option ngapi? Mbili. Baina sillati wa dhilla, ima wanipige kwa mapanga waniue, ama nikubali unyonge na udhalilifu. Asila yani anuzulu bisuyuf, mapambano ya mapanga, yani mauaji. Adhilla yani unyonge na kukubali kunyanyaswa. Sasa nitague ipi mimi? Ndio akatoa hiyo kauli mbiu, kad rakaza baina thnatain baina sillati wadhilla wa haihata minna dhilla. Hakusema mimi natagua mapanga, alisema unyonge siwezi kukubali. Kwa hivyo kukiwa kuna option nyingine yoyote, wacha twende upande huo. Wa haihata minna dhilla. Kwa nini sikubali unyonge? Kwa sababu ya aballahu lana dhalika, Mungu hajatukubalia. Wapi akasema Mungu? Mungu kwenye Qur'an asemaje? Walillahi alizzatu walirasulihi walilmu'minin. Kila muumini lazima aweko katika upande gani? Wa izza.
Ndio hiyo ya aballahu lana dhalika wa rasuluhu, na mtumi pia hako tayari. Mtume asema katika hadithi, Mwenyezi Mungu amemruhusu Muislamu katika mambo yake na vitu vyake kufanya atakavyo. Mfano mimi sasa hivi nina hii simu ni yangu, nina hii kofia ni nani? Ni yangu. Uislamu umenipa uhuru niifanye nitakavyo. Sasa hivi naweza kuivua nikakupatia nikakwambia ni yako. Ila kitu kimoja Mungu amekupa, hakukupa uhuru wa kukifanya utakavyo. Asemaje? Illa an yudhilla nafsahu. Isipokuwa tu kwenda kujifanya nini? Mnyonge mbele ya watu. Huna ruhusa hiyo. Usiseme, wengine wakwambia si ni maamuzi yangu, mimi mwenyewe nimekubali kunyanyaswa. No, si maamuzi yako. Si maamuzi yako. Huna maamuzi, kwa sababu ukikubali unyonge kama Muislamu, umeufanya Uislamu uwe na nini? Na dhila. Usikubali unyonge. Juzi nikizungumza na ndugu yangu hapa, nimefuatana naye Sharif Mahdi, namwambia message muhimu yatakaitolewe ya Ashura ni watu kujengwa izzatun nafs. Za kumpata mtu leo, kuna wako watu waweza kumpata mtu ni azizun nafs, ana shida, ana dhiki, watu hawamjui. Anaweza anakaa nyumbani kwake na mkewe na watoto wake, pengine siku mzima hana chakula, lakini ukikutana naye ni azizun fi nafsi, hawezi kunyosha mkono wake ovyo, hawezi. Kwa nini? Kwa sababu yuizu nafsahu, aona yeye maddul yadi ni dhilla, haihata minna dhilla. Aona yeye kukaa saa zote mbele ya watu kueleza shida zake ni nauun mina dhilla, ni kujidhalilisha. Ndio utakuta katika Qur'ani kuna watu ukiwaona utafikiri ni matajiri na wao ni fukara. Paka uwe wewe ni hodari wa kusoma uso ndio utawafahamu hawa ni fukara. Kuna na watu utawaona ni fukara, kumbe wao ni nani? Ni aghnia, kwa sababu hawajashiba katika nafsi yao, hawana izzatun nafs. Hata akapatiwa mamilioni bado tu yeye ajiona dhalili. Hii ni moja. La tudhil nafsaka. Moja katika Imam Hussein anataka kutujenga, usikubali. Dunia ni matatizo. Waweza Mungu atulinde ukawa na ugonjwa, waweza ukawa na umaskini, waweza ukawa na shida. Tafuta msaada, lakini usikubali kama mpiganaji wa Imam Hussein kujiweka nafsi yako mahala popote ambapo patasababisha wewe kudhalilishwa. Ndipo pale unapomwambia Aba Abdillah, labbaika ya, napenda muniitike labbaika, kisha tunamwambiaje? Haihata minna, haliwezekani kabisa. Sio hatukubali udhalilifu. Nataka muangalie Kiarabu.
Ya Hussein, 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 Ya Hussein, Hussein, Hussein.